Certificate.
Thank you.
Certificate of theology.
I am a pilot.
You are now a pilot.
Thank you very much. Ladies and gentlemen, we're about to cruise 45 degrees per hour north of Kinoo.
Diploma in beauty. Award you certificate in idleness. Kijana, certificate in engineering.
Nimeangalia stima, si unipe electrical engineering.
And all of you certificates of waiting.
Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza?
Aise, wapendeza sana.
Ona papio mamio, wote wanakulilia.
Hey, ZD. Show your love for one and only ZD.
Mtoto peke yako nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona papio mamio, wote wanakulilia. Ndani ya Dar es Salaam ulikuja bure tena, kimwana kimwana, hujui kutunza zile lawama za wale walokuzoea. Ulikuja bana na nyayo. Shukrani sana DJ. Haki wanaume mko na roho mbaya. Yaani mimi nikiingia machali hamwezi nipigia nduru. Die hard wa Manchester mambo. Watu wa Manchester wako wapi? Watu wa Arsenali? Hii timu ya wazee inaitwaje? Oh, that's my team. Si ati wazee ati wamezeeka, yani watu wamekomaa akili. Ya, sio watu ati wanashinda wanaanza wakipigia watu kelele, sijui nini. By the way, unajua kuna kitu mbaya sana katika maisha. Unajua kuna kitu inakuanga uchungu sana kama kuchapiwa nyumbani mbele ya bibi, mbele ya watoto. Arsenal hamkufanyia Man U kitu poa. Lakini Arsenal mlikuwa na kiherehere ya kuchapa Man U mwende wapi? Monaco. Lakini kama kuna shida timu iko nayo ni Man U, kununua wachezaji, sijui Rojo, sijui Blanketi. Mko karibu mbaya kusign Duvet. Ati nini? Wacha nikwambie kama kuna timu mnafaa kusupport madem na wanaume ni Chelsea. Chelsea ni moto wa kuotea mbali kwa sababu sisi ndio league leaders. Kuna huu msemo unasema uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. But sasa Wakenya tunakuanga na kiherehere, unasema mzazi ni mama. Kama si baba, mama angekutoa wapi? Ni swali tu. Juu ukiangalia katika nyimbo zote zinaimbwa, si hapa Kenya peke yake, mpaka majuu. Wote wanasifu mama, wanawacha baba. Avril aliimba wimbo mama, Bahati akaimba wimbo mama, Sizzla akaimba thanks mama for 9 months you carry me. Mama yako amekubeba miezi 9. Babako unafikiri amekubeba miezi ngapi? Ati mtu akiimbia kusifu baba. Yaani wimbo tu inaweza imbiwa tu mwanaume, ni wimbo kama hii.
Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? Supposed
Be my father. Mheshimu wanaume.
Daddy, don't touch me there.
Eh?
I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father.
Haki ya Mungu wanaume, Mungu tu ndiye anawa. Mimi nawaambianga hakuna mtu appreciate for kuwa zedi. Sijui tunakoseananga wapi juu. Wa wanaume. Umeoa? Ako wapi? Kweli unaongelea chini ya kiti? Wewe ni wa timu gani? Arsenali. Sasa tutakuwa wanawake wawili kwa nyumba. Ati nini? Bandi mtaacha kelele nikatiwe. Unajua hii gava ya unye imefanya kitu poa sana. Imeleta gender equality, siku hizi tunapata mshahara kama boys. Kazi zote ziko poa. Lakini kuna kitu tu moja gava mimi naomba tu ifanye. Nichukue hatua kwa wanaume wenye wataki kuoa. Mwanaume akifikisha 40 years bado hajaoa, achukuliwe hatua. Si unaona venye wanasumbua huko? Sasa huyu ni mwanaume utadate, unamwambia muone, anakuambia tu acha nimalize diploma na ako 55 years. Eh? Kweli si utaretire ukiwa attachment? Eh? Lakini kama kuna wanaume wamekataa kuoa, ni hao wanaume wanafanya kazi Nation TV. Kuna huyu mwanaume anakuanga na kipindi ya asubuhi na mademo. Anaitwa nani huyu mwanaume? Eh? Ati Debal. Huyo mwanaume anafanya show na wanawake, hataki kuoa. Unajua gava inafaa kufanya nini ndio wanaume waoe? Mwanaume akipatikana amefikisha 40 years na amekataa kuoa, anapatiwa wanawake watatu kwa mpigo, yani offer. Ya? Na huyu mwanaume mwingine huyu kipindi yake inakuanga after news leo Nation. Anaitwa nani? Larry Madowo. Huyu mwanaume hajaipatikana na skando pahali na dem. Hata mwanaume hajaionekana na yeye pahali. Hauwezi kuwa peke yako. Kweli anakuanga na nani? Shukrani sana.
All right, give it up for Zeddy.
The person, oh, ameniweka voicemail, eh?
Nilikiangalia hivi nikakiambia, kwani unataka kulang'ata primary roho yangu? Nilimwangalia Kiboniface Mwangi nikamwambia haiwezi. Akienda hivi Ali Mugabe.
Mwanae, tarora, yule si wangu, onawe yule si wako. Shukiani ni kati yangu mimi na wewe. Niki?
Nairobi, Kenya, Churchill family, show your love for one and only Y1. All right, all right. What?
Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? First of all, it's such an honor to have you here. Can you appreciate yourselves for coming? I'm still waiting for that day when Kenyans will catch up with the white people. Because white people, they follow instructions up to the letter. For example, a white man is calling the friend, and the phone call will be ringing like, the person you have called is not available. We have notified them that you try to call. If you wish to leave a voice message, then please do it so after the tone. Toot, toot, toot. Hello, Mike, I'm trying to reach you. Your phone is off. I have a flat tire. Please, when you get my notification, get back to me. Love you, buddy. Toodles. Very nice. When the same scenario happens to a Kenyan man, they will catch feelings and blame the other guy for switching off their phones. The person, oh, ameniweka voicemail. Eh? And even for example, the mzungu apige chali yake, chali yake asishike, akienda kuuliza besha chali yake, besha chali yake ataprotect chali yake. Actually, atampea hopes, atapea udem hopes. And like my boyfriend is not picking up my calls. What do you think is the reason? Just try more and more. Maybe he's in a meeting or he's driving. Kenya dem akienda consult best ya chali yake, lazima achomee ule chali picha. Ni aje Jemo, Deno ashiki simu zangu nadhani kwa nini? Ukiona ashiki labda hapo na msichana. And you know wazungu, they mind their business. Eh? And the only people who try to live like wazungu are guys from the suburbs, like Kileleshwa, Lavington, hata kwa duka. Unajua the work of a shopkeeper in Kileleshwa ama Lavington is to price the goods and sell. Ananga kitu mob. Umeenda kununua vitu kwa duka ndogo ndogo ama zile za ushago. The main aim ya shopkeeper ni kumaliza hiyo pesa umekuja nayo. Hey, brother ni aje? Shika hii pesa, nipatie unga kilo 2. Na nini ingine? Nipatie tu unga peke yake. Si ukule hata kangumu ukipika hiyo ugali. Ah, sawa, ni sawa basi nipatie kangumu. Lakini unajua kangumu bila escort ni kazi bure. Hautakunywa kasoda. Ati sawa nipatie soda alafu nipatie change. Hata change ya shilingi 5 kwani watoto wako hakuragi peremende? But unajua watoto wa siku hizi wanasikia vizuri sana. Like for example, hata kama wako na wageni, if it's dinner time, it's dinner time for all of them. When I was growing up, food was limited. So tulikuwa tunakulanga wageni wakikuja, tulikuwa tunakula in shifts. Ni wageni waanze kwanza, sisi tunangoja. Mahali wataachia ndo tunaiokota. So our fate ilikuwa kwa mikono ya wageni. Sasa wageni wakikula, sisi tulikuwa tunasimamanga nje tusikie vitu wanasema, conversation zao. Now, those conversations would tell kama utakula ama hautakula. Unajua kama chakula itabaki, unasikia conversation itakuwa like, Mama Onyango, it wasn't a party. You didn't have to chinja mbuzi mzima alafu tena uongeze kilo 4 ya mchele. No, and where are the kids? We need to enjoy together. Lakini kuna conversation ukisikia, enda ucheze urudi kuosha vyombo. Mama Onyango, unajua sijakula tangu asubuhi. Alafu unasikia mwingine, heri wewe, mimi sijakula tangu jana. All right, that's been my time, Comedian YY, and I love you all.
Let's put our hands together from Kenyatta University. Watu wa KU wako wapi? Show your love for one and only Slippy. David. Slip it, slip it, slip it. Oh, wow. Slip it, slip it, slip it.
We, I think, eh? Hey, January ilipiga kila msee. January was harsh that God decided to reduce February. Mungu akaona hii January imekuwa noma, wacha tuwafikishie 28. January ilikuwa harsh to some people, but kuna wase wengine wase kao. Do we have Luos here? Mimi nakwambia those people, they don't know January and December it's one thing. Nilikuwa kwa petrol station, jamaa akaingia. Actually the guy was on phone.
Ameshika simu, ameingia kwa petrol station, he's just talking. Alafu jamaa wa petrol station akamuuliza niweke ngapi? Akafanyiwa, alafu akafanya makosa akauliza 500. Mimi nakwambia hapo ndio hiyo simu ilikatwa. Hey! Bado kuna watu wanaweka mafuta ya 500 kwa gari. Wacha ujinga, weka 400 ni Januari. You know, kuna Probox ilifuata next. Alini prove wrong. Jamaa wa Probox aliingia kama amefanya hivi. Na akapeana tao. Huyo jamaa akamwambia 900. Kaambia wacha ujinga, kwani uone hiyo ndio shade. Weka 100, hii ni shade. Wewe unataka kuonea wapi? Unataka kuweka shade? Hii ndio bei. Hii ni shade. But I will you know, January was so unfair. I miss so many things that are unfair. Mnakumbuka wase wangapi wakiwa watoi walikuwa wanachezanga police and robbers? Toof. If you are here, say I. Kama ni mademu na uko hapa, mademu wa Kayole mlikuwa mnacheza polisi. You know, kuna watoi wenye walikuwa, it was so unfair. Una imagine life ya utoi ilikuwa unfair sana. Watoi wenye walicheza na mtu kama Churchill, hide and seek. Churchill mwenyewe ashajificha kimaisha. That is so unfair. Mko, are you ready? Are you ready? Unaenda kutafuta watu unasikia Churchill tapo. Alikuwa amesimama hapo. It was crazy and it was very hard to understand our mothers. Mpaka mademu wa saa hii ku understand mademu ni hard. Unapata demu anasema, I want a hardworking guy. I want a guy who will cover me. I want a guy who will carry me all their life. Na ukipatiwa mtu wa nduthi hautaki. Eh? The only thing that guy is missing ni kuoga peke yake. Unapata na madem siku hizi wanaongea na code. Kuna wengine nilikuwa nao kwa lift. Walikuwa wanaongea na uwezi jua kitu wanasema. Wamekaa tu hivi kitu inaendelea na sana ni hi na imagine. Aliingia akasema hi, imagine iki boy kinaniletea maketer. Nilikiangalia hivi nikakiambia, kwani unataka kulang'ata primary roho yangu? Nilimwangalia Kiboniface Mwangi nikamwambia haiwezi. Akienda hivi alimugabe. And apparently, sijui nyinyi watu mnatoa wapi pesa. I've never seen a Lamborghini in my life. Lakini leo kwa parking nimeona Lamborghini. Hiyo Lamborghini kama ni yako say I. Kwani zilikuwa ngapi? Ni moja. Eh? Actually ni nduthi imeandikwa hapo nyuma Lamborghini. Sleepy David, that's my time. Thank you so much.
Okay, so all the way, this is a couple, okay? Singing couple. Show your love for the very talented Wagithomo. Wagithomo.
Kuja hapa sasa. Turuke kidogo. Turuke, turuke, turuke. Ah. Hapa sasa. Fanya hivi. Nangothiũrũrũka kidogo. Ah.
Hey.
Mambo mambo.
Ah, salama sana, freshi.
Ni aje?
Ni poa sana.
Hari.
Hali ni sawa.
Ah, unakuaga hivyo.
Hivyo
Unajua wacha nikwambie kitu kimoja.
gani?
Tangu nipatie kazi huku Januari, kwangu kunanukaga kanyama.
Ehe.
Lakini sasa kuna kitu ambacho ninasaga. Wacha nikuwekere. It is an opportunity. Kwani hauna kasimo tungechukua kaselfie?
Nimesahau.
Sasa unajua bwana yangu nimemfisha na huko nyuma. Leo nataka tushape na wewe. Lakini kwa sababu sasa nimepata opportunity, washa niguse itirio.
Ehe.
Hizi nakwambia ni exported. Hako ni kalulon. Unajua bwana yangu ananukaga vitu viwili, either jasho ama dogo.
Hey, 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 hey. Hey, Igwe. Hey.
Enyewe nakwambia Shashir, wewe ni mdosi wa
Ehe.
Guy, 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 guy.
kweli.
Woi.
Kumekujwa. Lakini leo nimetabua.
Shashiro. Shashiro.
Ate mos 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 pole pole. Hebu soka hivyo. Shashiro.
Ehe, nilikuwa natoka. Kusema ukweli, hata waulize hawa serikali, hata naelekea koja. Ona nimeondoka.
Shashiro, Shashiro.
Kusema ukweli, ngoja kidogo.
Kuja hapa, kuja hapa. Sikiliza vizuri.
Na kueleza ukweli.
Sasa nakwambia kiko wenyu.
Ehe, ehe.
Shashiro. Ate isi zako. Hizi ni zangu. Hizi ni fuda mento zangu.
Nimesikia.
Jitoe.
Shashiru, Shashiru, Shashiru. Leo nimetabua udosi sio rangi. Eda, huyu ni mambo gani alikuwa ananiambia hapa? Ana shida akiniambia ati o wanaume. Huyu anaharibu ndoa. Sasa alikuwa anafanya nini? Bebe.
Nyebe.
Kwani umecatch feeling?
Ate nishuki ndio nahisi niki waza jinsi unavyojitolea kuniudhi bila matokeo yani.
Hasira za nini we bwana? Oye, nauliza hasira za nini we bwana? Tarora. Yule si wangu. Onawe yule si wako. Shukia nini kati yangu mimi na wewe? Niki? Ate oye, mpenzi nakupenda sana.
Goja, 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 goja. My dear, you have a talent, but not in singing.
Ndio.
Jaribu fishing.
Kwetu Nyahururu kwa Kiongo hakunaga samaki.
Acha nikwambie, hale yote umefanya leo, ikifika kesho utajibu nini kiama? Nini wewe? Kwa nini unatema bigiji kwa karanga za kuojeswo?
Sasa unatakaje?
Ati natakaje? Kwenda huko. Nimekupea red card.
Haya, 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 haya.
Kwenda huko. Buju buju sere. Ai, God. Bebe. Kuja tu. Ate reke ngwĩre tu nowe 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 tu nyendete. Wendo waku no ohe ohe tene na tene.
Ini mũno matukũ makwa mothe mothe. Ũmũthĩ rũciũ noke.
Oi.
Ngoro ĩranjĩra njoke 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 harĩ haya haya.
Oye haya haya
Oye haya haya haya.
haya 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 oye haya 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 haya. Kai
Mami.
bebe bebe bebe. My dear, my dear. Kwa nini unalia?
Ati kwa nini nalia?
Kwa nini unalia?
Buju buju buju. Buju buju.
Kwa nini unalia?
Baby, baby. Hebu niulize tena.
Kai. Bebe. Kwa nini unalia?
Ate upendo.
Niki urarira?
Bebe, bebe, bebe. Acha tuende.
Asituweze.
Leta mkono tuende.
Bibi hawezi tembea.
Bebe.
Abuju buju.
Kuku.
Kuku.
Kuku. Kuku bebe.
Thank you, Nairobi.
Thank you.
What? You know, David is a dancer.
Hey! Hey! E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Okay, how are you? And welcome to the first edition of My Safari. Inaanzia hapa Laugh Industry Offices, Kids Festival Offices. So inaanzia hapa mpaka Naivasha. It's quite early right now. It's around 7:30. The inspiration behind it, there is a story about Camp Kukamanga. We hardly tell our stories. So we want to give the children a chance to share their stories, see what you've been able to see from Nairobi to Naivasha. And when you get there, we interact. We get to do a lot of stuff, poetry, games, and of course we get to know each other and be able to come up with something we're calling a book, Kitabu Run. So this is the beginning of Kitabu Run, where children are going to come together and put up a book, a small book. Yeah.
Have you seen my tomato baby yo? Hile, baby suffer the cool me temper. Ada, baby na sugar.
All right, guys, that was the first edition of My Safari. I wish you were here. The next one will be a big one. I hope we go to Amboseli or any one of these amazing parks. I can't wait to be part of the safari. Everyone has had fun, including my friend who is best man was eating the cake. Na anawacheki na binoculars. Unaona? So thank you very much. That was the first edition of My Safari. Looking forward to the second edition. I hope you make it there. Thank you very much for joining us. We need to keep moving. From Eldoret, watu wa Eldoret wako wapi? Wakalenjin, akina Kipke mimi, Kipke sisi, Kipke sisi wote. Oh yes, Chabuge. Show your love for one and only David. The student. Who go? Who go? Who go? Who go? Who go? Daudi. You know, David, there's a way you jump. Have you given her to hold for you? What? You know, David is a dancer. Wait a minute.
Hey! Hey! Ah! Tell your neighbors, Jimmy! This year, 15.